Sololtua.
Number two, at all times, we must keep our hands clean. And I want to appreciate the face mask, cleanliness will be good. So that we don't get the COVID-19. So mwanze kutoa hiyo mambo ya nyumbani kwa nyumbani miezi 10, ondoa hiyo. Lakini rudi wapi? Rudi kwa shule. Come again and see just how things are. God bless you. Love you so much.
Mr. Kimani, Quality Assurance, and your County Director of Education.
And you took a bit of time at home. Now that we are converging back to school, we thought it's important for us to abide by the COVID-19 health protocol, 1.5 meters from, let us see this. And we want you to work very hard. Don't worry about these things. It's going to be sorted out as mama. So don't play around. You don't have too much time. You may think you are from one, but see, we pray that you're going to be very, very successful. God bless you. Karibu na maji.
Kama ile shule.
Even here.
And Standards Officer. We have Bwana Lawrence Kaburu, who is the Regional Quality Assurance. Thank you.
So good afternoon, ladies and gentlemen. Unapata figures that were scaring, 70% of the kids are pregnant. But ile research ambayo tulifanya around December, November, December, ni wanafunzi karibu 5,000 wasichana ndio walikuwa wamepachikwa mimba in the entire region, 75,000. Now ile jukumu ambayo the school administration, na mimi natoa amri saa hii ya kwamba from next week tunataka walimu wote, walimu wakuu wa secondary primary, watupatie sisi kama administrators namba ya wanafunzi wote ambao walikuwa shule wakati kabla ya COVID na hawajarudi kwa shule. Iwe walikuwa wamepachikwa mimba ama hawajapachikwa mimba, wanafunzi wote. Maana wenye kupachika mimba wengine ni wanafunzi na hawajaenda shule, anajiona amekuwa baba. Wale ambao hawaja report wako wapi? Number 2, tumesema kwamba mimba sio ugonjwa, wakaniambia ni bahati mbaya mtoto ameenda akashika mimba. Akijifungua anarudi shule. Kama mimba ni changa, mtu ako na mimba ya miezi 2, utamwambia wewe ngojea mpaka uzae ndio rudi kwa shule. Wacha aende kwa shule, asome, aende atajifungua, akifika miezi 6 aende ajifungue, akae kidogo anyonyeshe mtoto miezi 3, awachie mama yake ama ile kijana ambaye alifanya maneno ama huyo mzee, arudi wapi? Arudi kwa shule. And even allowed to go and breastfeed. And allowed kuletea mtoto kwa shule ananyonya. There's no shame. Na vile tulisema kwamba wale ambao walipachika watoto mimba, akija jifungua namna hiyo tunaenda kufanya inaitwa DNA. Mara nyingi mtu akidefile mtoto na ikae labda more than 2 days, hata akienda kwa polisi you cannot do much because jamaa atakuja aseme sio yeye. Lakini kama amepachika mtoto mimba, mtoto akizaliwa, science inatumika, tunaenda tunafanya DNA profiling, tunajua wewe ndio alifanya maneno. Utaenda kushtakiwa na ile makosa ya defiling, maana mtoto hakuwa amefika umri ya kupeana consent. Watoto wote ambao wamepotelea kule nje tutahakikisha tumewapata. Akiona kwamba ile shule ambayo alikuwa wenzake labda watamchekelea, tunapeleka an equally good school, and the management of that school is under obligation to admit this child without question. Pana kusema kwamba wewe umekuwa mama, mbona umekuja? We hear that kwamba una discriminate na kutupa tu maneno ovyo ovyo kwamba wewe ni mama, wewe enda nyonyesha, wewe ndio utaenda kunyonyesha. And that's why we've been calling upon our leaders, including the members of parliament. Tafadhali wacha mambo mingi ya kujenga jenga machoo all over the place. Kila mahali public toilet funded by CDF. Kwani watu wanaenda choo mara ngapi? Wajenge mashule. Get tents hata kama nini, watoto waende kwa nini? Waende kwa mashule. Mtu anajenga choo kidogo namna hii, ameandika jina imefunika choo yote. This project was funded by, paka anaandika paka chini. Almost all our public schools in the region have reopened. We are talking about almost 99.9%.
Apart from 16 schools in Baringo, which are well aware about the issues of flooding, but the students have been relocated to neighboring schools. So we can say that though the schools are not reopened because they were submerged, the pupils are currently in neighboring schools. In Nakuru, there was one school in the Eastern Mau, specifically in Mariashoni, that also has not opened because you remember when the government was evicting people, there are some people who just panicked and demolished that school. Actually, they vandalized the school. They ran away with iron sheets, timber, and so forth. So that school has not been able to open, but the students there are currently being accommodated in a neighboring school called Daraja Primary School. And of course, the numbers are small because some children actually went away with the parents during eviction. In terms of private schools, as you are aware, some of them have not reopened. We are talking about 74% of all the private schools in the region have opened. The remaining 26% have not opened because of the COVID-19 challenges. Some of them were converted to other businesses, to hostels, to business premises, because you know they were actually business premises. But the students have actually been either moved to other private schools, while others are currently being accommodated in our public primary school. The biggest challenge we have now is on social distancing, because we've gone to classrooms, they're a bit congested. But we are saying that's a challenge, we have to live with it until we get sufficient funds, and there's every indication that the government is going to provide funds to improve facilities. In Baringo, this morning we received about 100 tents from the CS Devolution, from the Ministry of Devolution, to try to sort out that problem of flooding. We want also to bring in other parties, including the CDF, to see whether we can sink boreholes in our schools so that we have sufficient water. Hatuna isolation facilities. Kwa sasa wanafunzi wakishikwa COVID kwa shule watapelekwa wapi? Kule Kajiado watu wanasema kwamba, wazazi wanasema kwamba Nakuru ati iko na corona, kwa hivyo watoto wasikuje Nakuru. Watoto wakuje kupiga round town ama kwenda kutembea tembea kule mitaani. Wanakuja to a specific facility ambayo ni shule ambayo iko controlled environment. So shule zimefunguliwa, time waits for no man, masomo yanaendelea. Ukikaa na mtoto wako nyumbani atawachwa nyuma. Kuna sehemu zingine wanafunzi wanaingia katika biashara, wakaenda kwa mjengo, wengine wakaenda kwa bodaboda, wengine wakaenda kuuza mitumba, wengine wakaenda kule kwa mambo ya sand harvesting. Wamezoea mambo ya pesa, so wanaona kwamba maisha imeanza, wataki kurudi wapi? Kurudi kwa shule. Waje warudi kwa shule, kuja maliza masomo, hiyo bodaboda bado imekungoja tu. So we discourage it completely. Nataka kujua kama kuna watu ambao wanauza chakula kwa gate za mashule. Watu wanauza chakula aina gani? Maana Langa Langa tumetoka hapo saa hii. The kids are very orderly. Wanapanga line kwenda kukula. Lunch is provided in school. Why would somebody want to sell food kwa barabara pale?